Yes, bana, kama tunavyojua ile dabi ya Kariakoo ambayo imeahirishwa itaweza kupigwa siku ya Julai 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kuna taarifa nyingi sana kuelekea kwenye dabi hiyo, na moja kati ya taarifa ni watu wengi wanajiuliza ile guard of honor ama lile gwaride la heshima kwa mabingwa kama litaweza kupatikana. Tunafahamu kwenye taratibu za ligi kuu hapa nchini Tanzania na baadhi ya nchi pia duniani ina support kwamba endapo bingwa atatangazwa ikiwa kabla ya michezo kumalizika, basi zile timu ambazo zinaenda kucheza na bingwa watatengeneza lile gwaride la heshima na kupiga makofi kwa ajili ya kuwapongeza timu hiyo kwa kutoa ubingwa. Na tumeshuhudia kipindi ambacho Dar es Salaam Young Africans alitoa ubingwa kabla ya michezo kumalizika, alipigiwaga Guard of Honor na Azam FC na vilabu vingine ambavyo alikuwa anakutana navyo. Lakini pia hivi karibuni tumeshuhudia kwenye misimu kadhaa Simba Sports Club akitoa ubingwa kwenye hizi mara tatu ambazo ametoa mfululizo akipigiwa Guard of Honor. Kama unakumbuka alipigiwa Guard of Honor na Singida United, akaja akapigiwa Guard of Honor na Stand United, alikuja akapigiwa Guard of Honor pia na Namungo FC kule Lindi baada ya kucheza mchezo wa mwisho na kupewa kikombe kule. Lakini pia Ndanda FC wameshapiga Guard of Honor. Lakini pia vilabu vingi sana ukiangalia zile fixtures ambazo za msimu uliopita tangu Simba aweze kutangazwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa basi katika misimu yote hii ambayo Yanga alikuwa bingwa kipindi kile, lakini pia Simba amekuwa bingwa kipindi hichi, kwa sababu utawala kidogo sasa hivi umebadilika. Kuna kipindi ambacho Yanga alitoa ubingwa mara tatu mfululizo, lakini katika vipindi hivyo hawakukutana kwenye ile Guard of Honor, yani Simba kuweza kumpigia Yanga lile gwaride la heshima kipindi ambacho Yanga anatawala. Lakini hivi sasa pia kwenye misimu hii mitatu ambayo Simba ametoa ubingwa hawajakutana ile fixture ya Simba na Yanga, wakati ambapo mmoja tayari amekwisha kutangaza ubingwa kwamba ayapige gwaride lile kwa ajili ya kuweza kutoa heshima. Sasa msimu huu kuna uwezekano wa gwaride hilo kuweza kuwekwa endapo Simba atatoa ubingwa. Kwa nini tunazungumza hivyo? Kuna fixtures ambazo Simba akizishinda hizo fixture mpaka kufikia Julai 3, basi anaweza kutangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tutizame msimamo ulivyo na fixtures ambazo zinakuja kwa upande wa Simba, kisha tuje kuangalia kama kuna uwezekano wa Guard of Honor kupigwa na Yanga kwa upande wa Simba ama pia isiwezekane, kwa sababu umekuwa ni mjadala kama uwezekano upo ama uwezekano haupo. Sasa tusizungumze tu, bali tuangalie uhalisia na mahesabu jinsi yalivyo. Ukitizama katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club yuko kileleni akiwa na michezo 25, goal difference yake ni 48, lakini alama alizojikusanyia kibindoni ni alama 61. Dar es Salaam Young Africans ambaye yeye ni title contender akiwa na michezo 28, goal difference yake pia ni 24 na alama ambazo amejikusanyia kibindoni ni 58. Tubaki hapo hapo kwa Yanga, tuachane na Azam na wengine ambao wako kuanzia nafasi ya tatu na kuendelea. Ukiangalia Yanga ana michezo 6 ambayo imesalia, kwa sababu kunajua ligi kuu ina michezo 34 mpaka ama ligi kumalizika. Kwa hiyo Yanga ana michezo 6 ambayo imesalia. Ukichukua 6 ya Yanga michezo iliyosalia, endapo atapata alama 3 zote, basi atakuwa amepata alama 18 katika michezo hiyo, na ukijumlisha kwenye alama 58 ambazo yuko nazo hivi sasa, anaweza kufikisha alama 76. Wakati Simba yeye ana michezo 25 na amesalia na michezo 9 mkononi mwake. Kwa hivyo sasa Simba kwa michezo 9 aliyosalia nayo, akipata alama 3 kwenye michezo yote atakuwa na alama 27 ambazo ukizijumlisha na alama 61 alizozipata hivi sasa atafikisha alama 88. Kwa hiyo uwezo tunaoangalia hapa, uwezekano ni kwamba jinsi gani ambavyo Simba anaweza kupigiwa guard of honor na Yanga endapo atafikisha alama ambazo Yanga hawezi kuzifikisha, yani katika ile kutoa ubingwa mapema. Kwa hiyo ukiangalia ili Simba aweze kutoa ubingwa anatakiwa afikishe alama 76 tu kutokana na goal difference ambayo yuko nayo. Basi michezo mitano kutoka hivi sasa Simba akishinda anaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na anaweza akapigiwa guard of honor katika mchezo huo. Sasa basi tuangalie, je, fixture inaruhusu Simba kucheza michezo mitano kutoka hivi sasa ili aweze kufikia Julai 3 na kupigiwa guard of honor na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans? Ratiba kwa upande wa Simba inasemaje?
Ukiangalia fixture ya Simba iko hivi, watacheza na Namungo siku ya Mei 29 katika uwanja wa Kassim Majaliwa huko mkoani Lindi, na itakuwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini baada ya hapo pia watacheza na Ruvu Shooting, na hii itakuwa pengine uwanja wa Benjamin Mkapa ama uwanja wa Uhuru kama Ruvu Shooting wataruhusiwa kuutumia. Lakini watakuwa pia away kucheza na Polisi Tanzania katika siku ya Juni 19 katika uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro. Lakini pia watacheza Juni 22 dhidi ya Mbeya City, na hii itakuwa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza kuona Simba ina away fixtures tatu, yani michezo mitatu ya ugenini na mchezo mmoja wa nyumbani. Na kwenye mahesabu kama tulivyopiga pale mwanzo ni kwamba endapo Simba itafikisha alama 76 basi watakuwa na uwezo wa kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ukipiga kwa mahesabu haya michezo hii minne, endapo Simba atapata alama zote tatu kwenye michezo minne kabla ya kukutana na Dar es Salaam Young Africans, basi atafikisha jumla ya alama 73. Alama 73 haziwezi kumfanya Simba aweze kutoa ubingwa, bali endapo Yanga pengine atapoteza kwenye fixture zake, kwa sababu Yanga amebakia na michezo sita katika ratiba yake. Kwa hiyo endapo Yanga ataweza kupoteza mchezo wowote kati ya michezo iliyobakia au akatoka sare, kwa sababu Yanga ana potential ya kufikisha alama 76. Kwa hiyo akipoteza mchezo atakuwa ile potentiality imepungua kutoka 76 mpaka 73. Akitoka sare itakuwa imepungua kutoka 76 hadi 74. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo, na ndo uwezekano huo wa Simba kutoa ubingwa, lakini pia kupigiwa ile guard of honor. Kwa hiyo uwezekano wa vitu hivyo viwili ni changamoto, na pengine Simba inaweza ikatoa ubingwa hiyo siku ya kucheza na Yanga, endapo pengine Yanga atakuwa ameshinda michezo yake vizuri na Simba ameshinda michezo yake vizuri. Kwa hiyo kitendo cha Simba kumfunga Yanga, basi anaweza akatoa ubingwa siku hiyo hiyo kutokana na fixture jinsi ambavyo ilivyo. Lakini pia kitendo cha Yanga ama kupoteza mchezo wowote au kutoka sare katika michezo yake ambayo imesalia, basi inaweza kupelekea yeye kufanya ampigie Simba salute ile guard of honor katika mchezo wao ambao utafanyika siku ya Julai 3. Kwa hiyo ndivyo jinsi mambo yalivyo, ni mambo ya kimahesabu na sio mambo ya kishabiki kama jinsi ambavyo imekuwa ikizungumzwa mitandaoni, kwa sababu hili ni swala ambalo ni fact, ni swala la kimahesabu na ni swala ambalo lipo kisheria. Tatizo inajulikana kibongobongo sasa hapa, endapo timu itafanikiwa kutoa ubingwa, sidhani kama Yanga watakubali kupiga hiyo guard of honor. Hata Simba wao kama wangekuwa kipindi kile ambacho Yanga wametoa ubingwa, sidhani kama wangekubali kupiga guard of honor. Sikumbuki kwenye historia ya soka letu kama timu hizi mbili zishawahi kupigiana hii guard of honor, kwa sababu wako radhi hata wapigwe faini ya shilingi milioni 100 kama itakuwa hivyo, lakini sio kuonesha udhaifu wa kumpigia mtani wako wa jadi guard of honor. Japo kwenye nchi za wenzetu tunaona ni kitu cha kawaida. Chelsea wanawapigia Liverpool guard of honor, wakati Liverpool pia walishawahi kuwapigia Chelsea ile guard of honor. Arsenal pia washapiga guard of honor mara nyingi tu, Manchester United, vilabu vyote vikubwa huwa vinapiga guard of honor. Sijui hapa kibongobongo kama litawezekana, na inaweza ikaleta mgogoro mkubwa sana kwa baadhi ya viongozi wa mpira hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki, kwa sababu tunajua aina ya uendeshaji wa soka letu hapa kibongobongo una changamoto zake nyingi sana. Kwa hivyo ukitizama kiuhalisia, mimi sidhani kama itawezekana, japo ni jambo liko kisheria na inatakiwa kufanyika hivyo, ila itakuwa na repercussions kama halitawezekana. Ina maana kuna watu ambao watapigwa faini, kuna hatua mbalimbali zitachukuliwa, lakini pia sio rahisi kwa Yanga kukubali kwamba tumeshindwa sisi kutoa ubingwa, tulikuwa kwenye nafasi nzuri, tulikuwa tumeongoza ligi kwa muda mrefu sana, na pengine tulitarajia kuweza kufanikisha hili japo halijafanikiwa, lakini hatuwezi kutoa salute kwa mwenzetu ambaye amekuja akafanya comeback na kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hayo ni yangu tu, ni mawazo yangu mimi nikiwaza kwa sauti nikaona ni share na wewe. Hem, nipe comment yako wewe kuhusiana na swala hili la guard of honor specifically. Angalia ratiba ya Simba, angalia ratiba ya Dar es Salaam Young Africans. Unahisi siku ya Julai 3 guard of honor Yanga anaweza kuipiga? Na kama wewe ni shabiki, je, ungependa Yanga apige au asipige?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.